Acha watu waongee vile wanavyoongea, acha watu wakudefine vile ambavyo wanakudefine kwa maneno yao, lakini wewe ongea tu kwa vitendo ama kwa matendo, kwa maana ya kwamba mafanikio yako ndo yatapiga kelele ama ndiyo yatawanyamazisha watu, kwa kuwa wewe mwenyewe kuwanyamazisha kundi la maelfu kwa maneno, yani haitoshi, na bado wataendelea tu kuzungumza, kwa sababu hauwezi ukamzuia mtu kuzungumza. Lakini pale ambapo unanyamaza alafu vitu vyako ndio vinaongea, basi itakuwa ni jibu kubwa sana kwao, nao watashikwa na aibu na kunyamaza na kusalenda na kusema kwamba da, huyu mtu kweli hatumwezi. Ndicho kilichotokea kwa Hamisa Mobetto, Mama Dylan, Mama Fantasy. Jamani, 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 hapa da bana. Unajua kitu ambacho kinanishangaza mimi ni kwamba wenzetu waliokuwa na pesa wala hawaridhiki na pale ambapo walipo. Kila muda wanatamani waendelee ama yani wanatamani kuwa na vitu zaidi na zaidi, lakini wenzangu na mie maskini wamekaa tu ndani, yani tayari wameshajirizikia. Akienda huko akipata 10,000 basi ndio hiyo kasharizika hapo, leo nimepata hela, ananyosha miguu juu. Lakini wenzetu kila kukicha wanachakarika na tunaona kabisa mafanikio yao na mapesa mengi. Mfano mzuri kwa Diamond na mastaa wengine ni watu ambao wana pesa lakini hawajaridhika na pale walipo. Sasa Hamisa Mobetto bwana ni miongoni mwa wadada ambao kweli kabisa wana shauku na wana kiu ya mafanikio, na tunaona hata kwenye kazi zake ni mtu ambaye anajitahidi kila siku, unaona ana promote kazi zake hizo za Mobeto Stylish, huku kaenda huku, mara hivi mziki, mara nini. Unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye ana kiu ya mafanikio, ana kiu ya pesa, ana kiu ya kila kitu. Najua japokuwa vitu vingi sana watu wanamdisi Hamisa Mobetto, lakini mdada watu waka mpole, hazungumzagi sana hivi, ndo mafanikio yake sasa hivi yanawanyamazisha watu. Guess what? Kuna kitu kikubwa ambacho amekifanya Hamisa Mobetto, yani ni bonge moja la achievement, mpaka watu wanajiuliza, he, Hamisa Mobetto kweli kidole kimoja na hivi umesema uko single, umewezaje kufanya kitu kikubwa kama hiki? Umewezaje kufanya hiko kitu Hamisa Mobetto? Watu wengi sana wanajiuliza huko mitandaoni baada ya Hamisa Mobetto kuposti bonge moja la gari, ati ile gari ndo anaitumia sasa hivi na vitu vingine kama hivyo. Ngoja kwanza, kuna mengi aise, kuna udambudamu mwingi ambao Hamisa Mobetto ameufanya bana. Hem, cha kufanya tu kana mimi mwanzo mwisho nikupe mwanzo hadi mwisho, ama nikupe uhondo wa hii story kamili, ilikuwaje mpaka Hamisa Mobetto akafanya hiko kitu, unajua. Na je, yani ni je, ni hizi kazi zake ndo zilizompatia hiko kitu ama kuna kitu kingine nyuma ya pazia ambacho hatukijui? Anyway, kana mimi mwanzo mwisho nitakujuza kila kitu ambacho kimetokea na je watu wamesemaje kuhusu hilo tukio ambalo amelifanya Hamisa Mobetto. Unajua iko hivyo. Cha kufanya sasa hivi ni kukumbushe tu, kama haujasubscribe channel hii unakosa vingi sana. Nenda haraka ka subscribe. Nenda chini ya hii video hapo utakutana na neno subscribe, then kwa mbele utakuta alama ya kengele. Hiyo ndio support kubwa sana ambayo utatupatia sisi. Anyway, iko hivi, Hamisa Mobetto kama nilivyosema awali ni mwanamke ambaye mara nyingi sana hata kama asemwe vipi huwa ananyamazaga, hawezagi kuchamba, anaga vijembe, hata kuongea kwake ukimsikia kwenye interview zake ni mtu ambaye kweli kabisa anaga hata usemi, kuongea kwa kupaniki hawezagi, lakini mara nyingi huwa anawajibu watu kwa vitendo, yani kwa vitendo. Sasa kupitia Instagram page yake Hamisa Mobetto ameposti nanilia posti fulani hivi ikionyesha design fulani hivi ni gari jipya kabisa ambalo amelinunua, yani ni brand new car kabisa kabisa kabisa, Prado fulani hivi amazing yenye gharama zake mamilioni ya pesa. Mpaka unajiuliza hivi hiki kidole kimoja mwanamke huyu amewezaje kufanya mambo makubwa kama haya wakati wenzake wanatamani kuyafikia, wakati wenzake wameridhika na pale alipo na pale walipo, kwa nini bado ana shauku ya kuendelea kupata mafanikio kiasi hiki? Gari hiyo ya Prado ambayo anaimiliki Hamisa sasa hivi, ambayo amenunua na kutuonyesha kupitia Instagram page yake, ina gharama inayocheza kwenye milioni 60 hivi.
Unajua sasa, hebu just imagine mtu kama Hamisa Mobetto milioni 60 which and which. Unajua wewe mwenyewe unaanza kujiuliza kwamba imekuwaje Hamisa Mobetto. Kupitia Instagram page yake ameposti hiyo video clip ikionyesha kwamba anatoka pale mlangoni kwake na kwenda kwenye hiyo gari na kutuonyesha kabisa kwamba ni gari yake yenye plate number hiyo hapo hiyo. Then akaandika I deserve the best and deserve everything I want and more, akaweka kimoji cha gari na mapesa pesa, akasema tukutane Mobetto Stylish wapenzi, yani kwamba I deserve the best and I deserve everything, kwamba anastahili vitu vizuri na kila kitu ambacho anakitaka, ehe, zaidi na zaidi, chochote kile anachokihitaji. Unajua, kwa huenda haya ni maombi ya Hamisa Mobetto kwamba katika kazi zake alitamani kumiliki Prado ya aina hiyo, labda ndio maana leo hii ameipata, ametushirikisha huku kwamba da, ehe, jamani jamani jamani. Haya, wale ambao wanamdisi, wale mahaters wa Hamisa Mobetto, mtaweka wapi sura zenu? Wale ambao mnasema Hamisa Mobetto anaishi katika hela za kuongwa, sijui Hamisa Mobetto sijui nini na nini na vitu vingine kama hivyo, mtaweka wapi sura zenu? Katika upande wa comment kuna huyu hapa dada kiongozi akamuuliza bose na kupigia upatikani, mwingine akamuuliza vipi, kwani imekwisha? Unajua dada kiongozi ana nilia yake na yeye ana issue yake na Hamisa Mobetto. Anyway, sitaki kuzungumza mengi. Kuna huyu mwingine akampongeza akamwambia hongera sana Hamisa Mobetto, akamjibu asante mai. Huyu mwingine akamwambia tisha sana bebe, Hamisa Mobetto akaweka na hivi emoji vya kopa. Mwingine akamwambia mixed feelings, so happy for you darling, crying remembering how far you have come from. Yani ni kwamba ana feel vile, alafu akifikiria vile ni mbali alikotoka na vitu vingine kama hivyo. Naelekea huyu ni mshikaji wake wa muda mrefu sana, kwamba anajua vile walivyotoka mpaka kufikia mahali hapa ise. Ehe. Hamisa Mobetto akamjibu akamwambia love you mpenzi wangu. Mwingine akamwambia hongera my love you, my love. Afu Hamisa Mobetto akamjibu sante baby. Unaona kabisa kwamba hata Hamisa Mobetto ana reply kuashiria kwamba hiki kitu alichokiposti sio cha kuwazima, ni cha kwake kabisa, ila yake ya mfukoni ndio imefanya hivi vitu. Ikumbuke kwamba Hamisa Mobetto awali alikuwa na RAV4, lakini inasemekana alikuwa na gari nyingine aina ya Discover, lakini kuna ile Alphard ambayo alimnunuliaga mama yake, alimzawadia mama yake, na ile Alphard pia ilizuaga mambo na vijambo, watu wakajiuliza Hamisa Mobetto hivi umepata wapi hela za kumnunulia mama yako ile gari, ilhali haujajenga, bado unaishi katika hiyo hiyo nyumba ambayo Diamond ameipangisha kwa ajili ya mtoto wake na vitu vingine kama hivyo. Mbona unanunua magari ya bei kama hii, hela unaipata wapi huyo mwanamke na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo hii ameongeza tena Prado mwingine, wo ameongeza Prado nyingine hiyo ya milioni 60. Haya, endeleeni kusema kwamba hela anapata wapi, lakini mwenzenu yake yanamnyokea. Wengine wameshaanza kusema kwamba yule Mnigeria ati yule aliyemposti juzi kati na Mnigeria akamjibu akamwambia thank you baba, ati ndio amefanikisha hili jambo kwamba kwa habari ya hiyo gari huenda na yeye mkono wake umepita hapo, kama ni mtu ambaye anadate naye au kama ni mpenzi wake ama kama wana ushikaji hivyo. Yani kwamba watu hawataki kuamini kwamba Hamisa Mobetto ni yeye peke yake ndio aliyeshiriki katika kufanya hiki kitu. Jamani jamani, hata wanaingizia mananilia maneno kwamba huenda yule ndo amemuhonga. Unakumbuka hata kwenye birthday party ya nanilia ya Hamisa Mobetto mwaka jana alisema kwamba amejizawadia gari yeye mwenyewe. Watu wakawa wanasema mbona hiyo gari hatuioni, alafu mbona hiyo gari kama anaonekana nayo mtu fulani, alafu hiyo gari mbona nini, wewe wa kujizawadia gari? Na ni kweli kabisa hatukuwahi kuiona mara kwa mara tangu siku ile alivyosema kwamba amejizawadia yeye mwenyewe. Unaona issue ilivyo, na ndio maana mpaka hii issue watu wanaona kama Hamisa Mobetto amefake hivi, lakini kama ni yake kweli kabisa tutaendelea kuiona katika mizunguko yake, katika issue zake, kwa sababu mara nyingi picha anazozipiga jaga kwenye background nyuma yake inaonekanaga ile gari ya nanilia ile ya Alphard, lakini hizo nyingine mara nyingi huwa hatuzioni. Sasa hii kweli kama ni yake hii Prado ya milioni 60 hivi, basi tutaendelea kuiona kwake, ila kama ni uongo tutapata kujua tu, kwa sababu hapa najua kuna wengine wataenda kufukua makaburi huko, wanatuletea evidence kwamba wapi Hamisa Mobetto ana gari hiyo, wataleta tu vijisababu ili mradi kuonekana Hamisa Mobetto Siye aliyeweza kununua hilo ndinga ama hilo gari ambalo linaonekana hapo. Of course kama ni kweli basi Hamisa Mobetto, hii ni another level, you deserve the best, unajua, and everything kama ulivyosema. Endelea mama yangu, endeleza juhudi zako na mambo mengi mazuri yanakuja. Acha tu wengine tuendelee kubwabwaja hapa, acha wengine endelee kukusema, lakini tutanyamaza tu, tutanyamaza baada ya kuona mafanikio yako kama hayo yanatupigia makelele. Anyway, kwako mtazamo wako ni vipi? Kama unamfahamu vizuri Hamisa Mobetto, basi utakuwa na majibu mazuri ama utakuwa na maoni mazuri. Una kipi cha kumshauri ama una kipi cha kuongezea hapa kwenye hii news? Unahisi ni kweli ama mafeki, amefeki kutulingishia tu ama kukomoa mahaters wake? Mimi sielewi kwako unafikiria nini? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nice time.